Utawala mpya wa kisiasa nchini Syria hautaki kuzidisha mvutano na Urusi kutokana na uwepo wake wa kijeshi huko na jukumu la Urusi katika kudumisha utulivu katika eneo hilo. Mkurugenzi wa taasisi ya mafunzo ya Mashariki ya Chuo cha Sayansi cha Urusi, Vitali Naumkin, amesema wakati wa majadiliano ya kimataifa ya Valdai katika kikao cha klabu hiyo. Anasema ni dhahiri kabisa kwamba vikosi vipya vya Syria havipendi kuvuruga uhusiano na Urusi kwa sababu ya vituo vya kijeshi vya Urusi pamoja na jukumu lake katika kudumisha angalau hali ya utulivu na kabla ya kuvunjika kabisa kwa Syria, alisema, akiongeza kuwa mambo mengi yatategemea Urusi yenyewe. Naumkin alibainisha kuwa Urusi inaweka juhudi na rasilimali nyingi kusaidia Syria katika vita vyake vya serikali, akiongeza kuwa Urusi lazima itafakari kwa uangalifu kile itafanya katika hali ya sasa. Mtaalamu huyo alisisitiza kwamba mamlaka mpya za Syria ni marafiki wa Magharibi au Marekani au Israel. Wakati huo huo, mwanazuoni huyo alihoji nani atakuwa rafiki wa Syria mpya na kama watakuwa tayari kutoa msaada wa mali kwa jamhuri hiyo ya Kiarabu. Kwa maoni yake, kwa sasa hakuna jibu la swali hilo. Mnamo Novemba 27, wapinzani wa Syria wenye silaha walianzisha mashambulizi makubwa dhidi ya utawala wa Bashar al-Assad kuanzia katika majimbo ya Aleppo na Idlib. Kufikia jioni ya Disemba 7, wapinzani wa Rais Bashar al-Assad walikuwa wameteka miji kadhaa mikubwa ikiwa ni pamoja na Aleppo, Hama, Daraa na Homs. Mnamo Disemba 8 waliingia Damascus na kulazimisha jeshi kuondoka kutoka mji mkuu. Assad alijiuzulu kuondoka nchini humo. Mnamo Disemba 10, Mohamed al-Bashir ambaye alikuwa ameongoza ile inayoitwa serikali ya wokovu ya Syria katika jimbo la Idlib tangu Januari 2024 alitangazwa kuteuliwa kwake kama mkuu wa serikali ya mpito ya Syria hadi Machi mosi mwaka 2025. Mnamo Desemba 13, Urusi ilifanya mazungumzo na mamlaka mpya ndani ya Syria, lakini makubaliano yaliyozungumzwa ni kuhakikisha amani na tawala katika maeneo hayo, lakini pia bila kubugdhi wengine. Lazima utawala mpya uanzishe sheria ambazo zitaweza kuhakikisha kwamba kila mtu katika Syria anaishi kwa amani. Hata hivyo, Urusi inasema kwamba ndio ambayo ilizungumza na Rais Bashar al-Assad kuachia madaraka, na kutokana na hali ilivyo ilikuwa si rahisi kwa Bashar al-Assad kupambana na vita ambavyo vilikuwa mbele yake, kwani Urusi ilitambua vyema kwamba waasi waliokuwa wakipambana na Bashar al-Assad nyuma kulikuwa na watu wengi ambao pengine hata Urusi yenyewe kutokana na kwamba ilikuwa katika vita huko nchini Ukraine isingeweza kuongeza nguvu zake katika mapambano. Hata hivyo, Iran ilifahamu vyema pia, na kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali-Khamenei aliweka wazi kusema kwamba utawala wa Bashar al-Assad nchini Syria uliangushwa, si tu uliangushwa na waasi, isipokuwa nyuma yake kulikuwa na mataifa kama vile Marekani pamoja na Israel na taifa jirani ambalo hakutaka kulitaja. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo, lakini kimsingi uongozi wa utawala mpya wa Syria uko katika mpango wa kuhakikisha kwamba hauwi na mvutano kati yake na Urusi, lakini pia hata na mataifa mengine, licha ya kuomba msaada katika mapambano dhidi ya Israel ambayo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameweka wazi kusema kwamba hana mpango wa kupambana na utawala huo wa sasa wa waasi ambao umemwangusha Bashar al-Assad. Basi endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi naitwa Damu.